Ujambo mtazamaji na msikilizaji wangu, na karibu katika neno lake Mwenyezi Mungu siku ya leo, ikiwa ni siku ya kwanza ya mwezi wa Disemba. Kwa hivyo tuko na kila sababu ya kumwambia Mungu ni asante. Naitwa Benson Mwanza, karibu sana kwa hili neno na ambalo nataka tu likuinue, nataka likupe sababu tena ya kuendelea kumtumainia huyu Mwenyezi Mungu, nataka likupe sababu tena ya kuzidi kuinua shukrani. Ndiyo, miezi 11 imepita na kuna mambo ambayo ulitarajia kutoka kwake Mwenyezi Mungu, ingawa hayatimia, bado nataka hayajaweza kutimia, bado nataka uendelee kumshukuru huyu Mwenyezi Mungu. Nisome kwenye Wafilipi sura ya 4 mstari wa 6. Ni mstari wengi tunaujua, tunauelewa. Inasema hivi: msijisumbue kwa jambo lolote, bali katika kila jambo kwa kuomba na kusihi pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Msijisumbue kwa jambo lolote, bali katika kila jambo kwa kuomba na kusihi pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane kwake Mwenyezi Mungu. Na ndio maana nimeanza na kusema miezi 11 imepita. Kuna mambo mengi ambayo Mungu ulikuwa unatarajia kutoka kwake na unaona mwaka unaenda kuisha. Siku ya leo nakuja kukwambia hivi, usianze kunungunika bado, usianze kulalamika bado, usianze kulia, usianze kuuliza Mungu maswali, lakini haja zako acha ziendelee kujulikana kwake huyu Mwenyezi Mungu. In simple, endelea kuomba, usikome kuomba, endelea kuomba. Na katika maombi yako acha kuwe na shukrani na sala, acha umshukuru Mwenyezi Mungu na umjulishe haja zako. Kwa sababu gani nasema hivi? Kwa sababu kuna siri kubwa katika kumshukuru Mwenyezi Mungu. Hata wakati mwingine unaona kwamba Mungu amekuacha, lakini unapomshukuru kuna mambo mengi na ambayo yanatukia. Ninapokuwa nalisoma hili neno lake Mwenyezi Mungu unitia moyo zaidi. Kwa sababu gani? Anasema usijisumbue kwa chochote. Wawe ni watoto na ambao unaona kana kwamba hawajamaliza shule, wawe ni watoto na ambao wamechukua mkondo mwingine, iwe ni huduma yako na ambao unaona kana kwamba haijafikia mahala Mungu alikusudia iafikie, yawe ni maisha yako, labda kuna mambo ulikuwa umepanga au mwaka 2021 na unaona kana kwamba haiwezekani. Mungu anasema usijisumbue kwa jambo lolote, usijisumbue kwa hilo jambo, lakini endelea kusali, lakini endelea kuomba, lakini endelea kumshukuru, pamoja na haja zako ziweze kujulikana. Haja zako zinajulikana kupitia kumwomba huyu Mwenyezi Mungu, kwa sababu kuna mambo mengi anayajua kukuhusu. Angalia, anamwambia Yeremia, niko na mipango miema juu ya maisha yako. Mipango niliyo nao juu ya maisha yako ni mipango ya kukupa tumaini katika siku zako za usoni. Kwa sababu gani? Hii mipango ni tofauti na ambayo umejipangia, kwa sababu tunapomcha Mungu kuna mambo mengi hutukia. Nataka nikupe mfano mmoja kwenye Biblia. Mtu mmoja pale kwenye kitabu cha Isaya 45. Isaya 45. Twende tu pale kwa haraka haraka katika kitabu cha Isaya 45. Nataka kukuonyesha mtumishi wa Mungu hapa, na ambaye ni mtumishi na ambaye alielewa hii kazi yake Mwenyezi Mungu. Mtumishi na ambaye Mungu alimuita, mtumishi na ambaye Mungu alimuita hata kabla yeye aelewe, hata kabla yeye aelewe mambo ya Mungu. Twende pale katika Isaya 45. Kuna jambo moja nataka tuangalie pale kwenye hicho kitabu cha Isaya na tutakuwa tunabarikiwa kwa pamoja. 45 kuanzia mstari wa kwanza. Angalia hapa. Hili ndilo asemalo Bwana kwa mpakwa mafuta wake Koreshi, ambaye nimemshika mkono wake wa kuume, kuutiisha mataifa mbele yake na kuwavua wafalme silaha zao, kufungua milango mbele yake ili malango yasije yakafungwa. Nitakwenda mbele yako na kusawazisha milima, nitavunja-vunja malango ya shaba na kukatakata mapingo ya chuma. Nitakupa hazina za gizani, mali zilizofichwa, mahala pasiri, ili upate kujua ya kwamba mimi ndimi Bwana Mungu wa Israeli akuitaye kwa jina lako. Kwa ajili ya Yakobo mtumishi wangu Israeli niliyemchagua, nimekuita wewe kwa jina lako na kukupa jina la heshima, ingawa wewe unitambui.
Ninapenda zaidi. Angalia, Mungu anazungumza na Koreshi. Koreshi hapa unaona alikuwa mfalme wa Persia, na hapa Mungu anataka aende akomboe watu wake kutoka Babiloni. Na wakati mwingi katika hii miezi 11 wengi tumekuwa katika utumwa wa Babiloni. Mara nyingi mimi huangalia Babiloni kama mahala na ambapo ni utumwa, mahala na ambapo tumefungiwa. Unaona, Babiloni ilikuwa ufalme na ambao ulikuwa umebuniwa na Nebukadneza, ilikuwa ufalme wake Nebukadneza. Na unaangalia pale katika ufalme wa Babiloni, unaona kwamba mara nyingi tunaosoma katika Biblia ilikuwa wana wa Israeli walikuwa wanachukuliwa mateka, na pale wakiwa katika mateka, huyu Koreshi hakuwa anaelewa chochote, lakini Mungu anamtokea, Mungu anamuita na Mungu anamwandalia. Haya ndio mambo hutukia wakati unapokaa katika maombi, unapokaa katika shukrani, usinungunike katika jambo lolote, yaani kwa maana Mungu anakujua hata kabla umjue. Na anasema hivi katika ile Babiloni, maana nimekuambia ni kana kwamba ni utumwa. Pale kuna malango na ambayo yamewekwa, malango na ambayo wewe hauwezi ukayafungua tu kwa kuangalia. Kuna malango mengine yanahitaji kuvunjwa vunjwa, na ndio sababu unaona hapa Mungu anazungumza na Koreshi, anamwambia mpakwa mafuta wangu, na hapa Koreshi haelewi chochote. Unaona Mungu pale anasema ya kwamba wewe au kunitambua, wewe au kunielewa. Kuna siri katika kumwambia Mungu haja zako, kuna siri katika kumwelezea Mungu mahitaji yako, na kuna siri katika kumshukuru Mungu, na shukrani huenda sambamba na sifa. Katika hilo usiruhusu manunguniko, katika hilo usiruhusu pale mambo na ambayo ni ya kujihurumia yaingie katika maisha yako. Badala yake wewe inua Mungu, badala yake yeye muelezee makuu yake, badala yake elewa ya kwamba huyu Mungu kuna mambo mengi anaweza yafanya, kwa sababu yeye anataka kuvunja vunja hayo malango, yeye anataka kuondoa hiyo milango ya chuma kunradhi. Mungu anataka akupe mali iliyofichika, lakini hatakupa katika malamishi, hatakupa katika kilio, hatakupa katika kujihurumia. Mungu anataka, miezi imepita, ndio kuna mengi ulitarajia, lakini Mungu anachotaka zaidi ni wewe umshukuru, maana kuna siri katika kumshukuru. Unapomshukuru Mungu, maana nimekuambia shukrani na sifa huenda sako kwa bako. Mungu anasema atayavunja vunja malango. Angalia hapa kuna mambo mawili hapa. Amesema kwamba kwanza atawasawazisha mahala palipoonekana kuinuka, mahala ambapo uliona hauwezi, Mungu anasema atapa level. Kumbuka kwamba mimi hukuambia kwamba neno la Mungu sema hivi, wakati ule mwovu shetani atakuja kama mafuriko, Mungu atainua kiwango chako, yaani atakuinua juu. Huko ndio kusawazisha. Yaani hakuna mahala utaona ambacho kinachowezekana ama kisichowezekana. Anasema atawazazisha na pia atavunja malango ya shaba. Haya ni malango na ambayo huwezi tu kayavunja. Watu wenu huenda wamefungiwa katika mambo na ambayo hayawaelewi. Angalia pale katika Yeriko. Yeriko tunaambiwa ya kwamba hakukuwa na chochote kilichokuwa kinaingia na chochote kilichokuwa kinatoka, lakini Mungu akampa Yoshua jinsi atauchukua mji wa Yeriko, na anamwambia utafanya hivi, basi utanisifu, mtazunguka huu mji mara saba, na mara ya saba pale mtainua shangwe, na yale malango, zile kuta za Yeriko zitawekwa chini, zitasawazishwa, yani zitavunjwa vunjwa hayo malango ya shaba. Na pia Mungu anasema ya kwamba, na pia anasema na kukatakata mapingo ya chuma. Kama Yeriko hakuna chochote kilikuwa kinaingia na kutoka, ni kumaanisha ule mji ulikuwa umefungwa kabisa, na unaposoma ule ukuta ulikuwa mpana zaidi. Lakini Mungu katika sifa za watu wake, katika shukrani za watu wake, akaangusha ule ukuta, akasawazisha, akakatakata mapingo ya shaba, akakatakata hiyo chuma, hizo chuma, malango ya chuma, kwa sababu ya ajili ya watu wake. Koreshi anaambiwa nitakupa mali iliyofichika. Saizi unafikiria kama mwanadamu tu wa kawaida, unaona mwezi, mwaka umeisha, hakuna chochote nimepata, lakini Mungu anakwambia kuna mali iliyofichika gizani, hiyo ndio nitakaokupa na ili unitukuze. Hapo Babiloni walikuwa wanafikiria wataendelea kuwashika mateka wana wa Israeli, lakini Mungu anamuinua na ambaye hakujulikana. Saizi kuna uwezekano wewe hujulikana yeyote, lakini Mungu mwezi huu wa 12 tunapomalizia huu mwaka, Mungu ana mipango mema juu ya maisha yako. Mungu anataka kubadilisha maisha yako. Angalia Yesu Kristo, wanafunzi wanakuja wanasema watu wako na njaa.
Na anasema tu waruhusu waende nyumbani wale wanafunzi, lakini Yesu anakataa. Anasema watafutieni chakula. Wale wanafunzi wanakuja hapo, kuna mikate na samaki. Lakini angalia Yesu alifanya nini? Yesu aliinua na kushukuru. Aliinua na kushukuru. Katika shukrani, katika alko kadogo unaona na ambako Mungu amekutendea. Mshukuru kwa hilo. Usinungunike kwa chochote kile, usilalamike kwa lolote lile, usihofu chochote kile, lakini mshukuru Mwenyezi Mungu, maana kuna siri katika sifa, katika kumshukuru Mwenyezi Mungu. Badala ya kulalamika, simshukuru Mungu, simsifu Mungu na utangaze makuu yake katika maisha yako. Yesu Kristo alimshukuru tu, na ile mikate samaki ikakuwa multiplied, kukakuwa na utele. Katika shukrani kuna utele. Angalia ninapomalizia, kuna jambo moja nataka niangalie pale kwenye kitabu cha Zaburi 107 mstari wa 15 hadi 16, inasema hivi: na wamshukuru Bwana kwa fadhili zake na maajabu yake kwa wanadamu. Angalia, na wamshukuru Bwana kwa fadhili zake na maajabu yake kwa wanadamu. Yaani mshukuru Mungu kwa maana amekuwa na fadhili na maajabu yake kwa wanadamu. Inaweza kuwa si wewe, lakini mshukuru Mungu kwa sababu amekuwa na fadhili kwa wanadamu, amekuwa na maajabu ameyatenda kwa wanadamu. Angalia mstari wa 16 unasema, maana amevunja milango ya shaba, amekatakata mapingo ya chuma. Shukran ya kuweza pale, msikilizaji, angalia hapa, unamshukuru Mungu kwa sababu katika hiyo dhiki, unaposoma hiyo Zaburi yote ya 107 pale unaona kwamba anashukuru Mungu hata katika dhiki. Katika hiyo dhiki umshukuru Mungu. Mshukuru Mungu kwa sababu ya fadhili, amekuacha unapumua. Mshukuru Mungu kwa sababu ya maajabu mengine amewatendea wanadamu wenzako. Na unaona, kwa maana anasema, kwa maana amevunja milango ya shaba, ameyakatakata mapingo ya chuma kwa ajili yako. Sijui nini hicho ambacho kimekuzuia. Endelea kuinua sifa, endelea kuinua shukrani. Usiruhusu malalamiko, usiruhusu kujihurumia, lakini badala yake inua sifa na umshukuru Mungu huku ukielezea makuu yake. Na maana katika sifa, yeye anasema katika hizo shukrani, maana amevunja tayari, amevunja. Hakuna chochote kinaweza mshinda Mwenyezi Mungu, maana tayari amekupa hiyo mali ya gizani iliyofichika na ambayo haikuonekana yoyote. Wengine wamekuwa wakifanya jambo katika hiyo duka, lakini wewe utakuja na ufanye faida. Waanze kuulizana nini hatukufanya sawa katika hiyo kampuni. Wengine wamekuwa na vyeo, wewe utaingia katika hicho cheo, kampuni itainuka, wengi watashangaa kulikuwaje. Lakini anasema hivi, atakupa mali iliyofichika gizani, kwa sababu imefichika gizani kwa wale ambao wako katika giza, lakini kwa sababu wewe uko katika mwanga na uko katika mwanga wake Yesu Kristo, maana yeye ni mwanga, anafichua, anamulika yote, anakupa idea zote na unapata baraka. Acha Mwenyezi Mungu na kuwezeshe kumshukuru badala ya kunungunika. Acha Mungu akuwezeshe kumsifu na kuinua sifa kwa sababu ya fadhili na mambo ya ajabu ambayo ameyatenda kwa wanadamu. Mwenyezi Mungu na akubariki. Baba, ni asante kwa neno lako la himizo siku ya leo. Ni siku ya kwanza mwezi Disemba. Umekuwa nasi miezi 11, umetupa mwezi wa 12. Mfalme wetu na Mungu wetu, hatutalalamika, hatutajihurumia. Badala yake tutakushukuru, badala yake tutainua sifa, badala yake tutaacha haja zetu na tukujulishe wewe kupitia maombi na sala, Mungu wetu. Na unatuambia kwamba mfalme utatupa mali zilizofichika. Mungu wetu unatuambia kwamba utavunja malango ya shaba na kukatakata milango ya chuma. Mfalme wetu, ni kumaanisha utatufungua hata kutoka mahala na ambapo tumekuwa tukifungiwa, katika shukrani na katika kukusifu na katika kuelezea makuu yako. Mfalme, na ambapo tumelalamika, mahala na ambapo tumenungunika, mahala na ambapo tumejisumbua, Baba tusamehe. Kuanzia siku ya leo Baba, tutakujulisha haja zetu kwa shukrani na maombi na sala, na tutakushukuru kwa fadhili na maajabu kwa wanadamu, mfalme wetu. Maana unatuambia tukifanya hivyo Baba, wewe umefunja hiyo milango ya shaba na pia kukatakata malango ya chuma. Mfalme wetu na Mungu wetu, mahala tulipofungiwa Baba, enda ukakatakata hayo malango, Enda ukafungue hayo malango, enda ukabomoe hizo kuta na ukatupe baraka zetu. Kwa huyu mtazamaji wangu Baba, endelea kumbariki, endelea kumzidisha. Ambaye alikuwa ameshushika Baba, muinue mfalme. Ambaye ni mgonjwa Baba, kamponye katika jina la Yesu Kristo. Mfalme wetu na Mungu wetu, kajitwalie sifa na ukajitukuze katika jina la Yesu Kristo, naomba na kuamini, amen. Barikiwa kwa siku ya leo. Naitwa Benson Mwanza.